Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, ni kukaribisha kunako udukuzi wasawa kupitia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV TKZ TV. Asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kusubscribe kama wewe ni mpya, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa za habari mpya pindi zinapotokea. Lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV ili upate taarifa za habari mpya pindi zinapotokea. Moja kwa moja tuanze dukuzi Jumatano ya leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni tozo miamala ya shushwa kwa 30%. Kampuni za simu nazo za shusha makato kwa 10%. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika mchango wa kilimo pato la taifa sasa ni asilimia 26.9. Habari katika ukurasa wa tatu. Lembeli wenzake 13 chukua fomu ubunge Ushetu. Habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika bunge la nawa kwa Gwajima na Slaa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika maabara ya CAG kukagua ubora thamani ya miradi ya habari katika ukurasa wa 4. Mahakama kutoa uamuzi pingamizi la Mbowe leo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika bei ya petroli diesel yaongezeka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tutazame Zanzibar Leo siku hii ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele, Dr. Mwinyi, tutatekeleza yote tulioahidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Fanyeni uhakiki kuondoa sintofahamu tiba asili Hemedi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Zanzibar Leo limeandika serikali yapunguza tozo miamala ya kielektroniki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo Septemba mosi, Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na Zanzibar Leo, jicho letu sasa katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni bunge la chachamaa, Askofu Gwajima Slaa wawekwa ndani ya 18, CCM wawasubiri kwa hamu, polisi wangoja amri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika maumivu mapya bei ya petroli diesel, ongezeko la bei kuanza rasmi leo, wafanyabiashara washauri jinsi ya kukabiliana nalo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kicheko, tozo za miamala ya simu zikipungua. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mke wa tajiri auawa kikatili Moshi. Habari katika ukurasa wa 4. Uamuzi kesi ya ugaidi dhidi ya Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo Mwananchi limeandika. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kama yalivyo magazeti mengine ni Askofu Gwajima Slaa wapewa adhabu Dodoma, ni kutokana na kauli zao, kamati yapendekeza wachunguzwe na vyombo vingine. Mjumbe wa kamati aeleza jinsi Gwajima alivyoonyesha utovu wa nidhamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika pingamizi la Mbowe wenzake kutolewa leo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika Askofu Dr. Shoo awataka wa Tanzania kutolipiza kisasi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wenye mita za luku zaidi ya moja watatakiwa kuwasilisha taarifa TRA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni zamu ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika Gwajima njia panda, bunge lataka vyombo vya dola CCM kuwashughulikia, awaweka mawaziri vigogo mtegoni, yeye Silaha wasimamishwa kwa muda gani? Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika mawakili Mbowe wapinga uhalali wa mahakama ya mafisadi, habari katika ukurasa wa 4. Kilio cha wananchi chasikika, tozo miamala ya simu ya shusho, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika watumishi 1490 waliotimuliwa serikalini kulipwa stahiki zao, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Simba Day ni Al Ahly Mamelodi kwa Mkapa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi wakunwa mabadiliko ya tozo, waitaka serikali kukaa mguu sawa kusimamia matumizi ya fedha hizo, hawako tayari kuona fedha zao zikitumika vibaya na wasimamizi wa miradi iliyokusudiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Asilimia 30 kiasi kilichopunguzwa kwenye tozo za miamala, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Askofu Gwajima Slaa kukutana na kibano kingine, habari katika ukurasa wa 4. Stamico Buckreef za saini mkataba wa uchorongaji wa bilioni 4, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yalipa bilioni 2.6 watumishi 1643 walioondolewa kazini kimakosa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na ninalo gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Na tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Simba itaupiga mwingi mziki wote, utaingia kambini kukiwasha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Juma, tumewasikia ahidi show ya kibabe, Nabi aamua kufunguka Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ujumbe wa dalali kwa mashabiki. Ni ujumbe gani huo? Gazeti la Mwanaspoti limeandika vizuri kabisa. Lakini Samatta asaini Ubelgiji, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Septemba 2 DR Congo versus Tanzania saa 10 kamili jioni huko nchini Congo. Hizi ni harakati za kufuzu kombe la dunia. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Champion Jumatano ya leo. Champion, habari iliyopewa kipaumbele ni huku usajili ukifungwa, Yanga yaifunika Simba SC yatumia bilioni 2.7 katika usajili, Simba ikitumia bilioni 1.5. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion lenyewe hapa limeandika kila mchezaji na gharama yake ambayo amesajiliwa. Wapo wachezaji wa Simba pamoja na wachezaji wa Yanga. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Champion ni Yanga yafanya kweli kwa Kapombo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini mkeka wa kibabe upo ndani, Simba SC kuwashusha Al Ahly Simba Day. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Julio Yanga imesajili majembe haswa, Morrison amuakia Haji Manara. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Lakini Senzo CEO mpya Yanga, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya leo Jumatano tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2021. Naitwa Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.